Na sasa tuelekee katika kazi kazi, ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Jamaldin Abu kutoka pale Singida, ambapo anaangazia vijana zaidi ya 30 ambao wameamua kujikwamua kiuchumi kupitia kuchonga bidhaa mbalimbali zitokanazo na matairi ya gari yaliyochakaa ama yaliyokwisha muda wake.
Ukipita hapa waweza sema ni jalala ama hifadhi ya tairi mbovu, lakini la, hii ni ofisi ya watu. Riziki ya halali ya kila siku kulisha familia inatafutwa hapa. Ni hapa kinapobadilishwa kilichoisha kuwa kipya.
Kwenye utafutaji wangu nikajikita kwenye ukataji wa matairi, nikiwa natengeneza vitu vya aina tofauti tofauti, ikiwepo viatu vya Kimasai pamoja na bushi za magari na za pikipiki za aina zote.
Tunatengeneza viatu, tunatengeneza spoketi za pikipiki, bushi za magari. Kama mtu anakuja anatoa oda, tunatengeneza, wanaleta kama wateja kadha, tunatengeneza.
Vijana zaidi ya 30 wamejiajiri kupitia tairi hizi zilizoisha kuendesha maisha yao.
Tairi moja inanitolea bidhaa tatu. Bidhaa ya kwanza nakata mipira hii. Bidhaa ya pili tunatengeneza ndara ambazo za matairi. Bidhaa ya tatu tunatengeneza, tunachomoa nyaya, tunatengeneza majiko. Kwa hiyo tairi inatulipa. Popote pale nikiona tairi mimi naona hapa nimepata pesa na naipigia hesabu kabisa kuna shilingi ngapi hapa.
Kwa mfano mtu akinunua pikipiki mpya hutoa zile za mchina, huweka hizi za kwetu tuliochonga kwa mkono, ambazo zinakuwa ni imara zaidi kuliko zile za mchina zilizotoka na pikipiki.
Kwa wengine waweza kuona ni kawaida, lakini kwao wanajivunia mno kazi yao.
Sisi tunaona kwa sababu tunajituma hapa, tunapata riziki. Kwa kweli watu wanapita na mabasi hapa wanaangalia, wanaona hao bwana wengi wanafanya nini, mbona kuna matairi? Lakini ndio tunakopata riziki hapa. Ni ofisi, lazima tunaiheshimu ofisi.
Wapo wanaweza kaa pita barabarani akawa anashangaa kabisa, mpaka mwingine anaweza kagonga hata ile chuma pale kwa kujua kwamba hawa wanafanya nini, mbona wamevaa nguo za kama vichaa. Lakini ndio hivyo shughuli yetu tunayoifanya kila siku na ina muda, tunaendeleza familia zetu kupitia shughuli hii.
Ukiwa unapita barabarani kiukweli unaweza ukaidharau hii kazi, lakini kiukweli ni kazi ambayo ina hela sana. Yaani kwa mfano ningepata mimi mtu wa kunishika mkono ambaye atakuwa na mtaji mkubwa zaidi, nafikiri ningefika mbali zaidi ya hapa nilipo.
Licha ya uthubutu wao na kuukataa unyonge, bado kwao haijawa rahisi changamoto kuzimaliza.
Material ni yanatusumbua sana. Kwa mfano unaweza kwenda kuchukua sehemu nyingine, ukifika pale hatuna kibali cha mazingira, mpaka yule ambaye ana kibali cha mazingira akutolee,